Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 2 dakika 32 na kipindi ni cha Islamic Finance tukiwa na Sheikh Hassan Makoha na Omar na Abubakar. Naam, Sheikh Omar, wewe ndio utatueleza kwa urefu.
Naam. Inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Shukran sana shekhe wetu, dependable sheikh, midfielder wetu. Tunajua tukimtaka hatakosekana katika studio zetu.
Kabisa.
Na karibu sana Sheikh Hassan Makoha, ndugu yangu Abubakar ever present, mashallah, Allah ampatie kila kheri.
Shukran.
Na ndugu msikilizaji, shukran pia zetu za dhati kwenu kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha 15 tangu tuliporudia kipindi chetu, ku revive kipindi chetu cha Islamic Finance since August. Shukran sana. Na leo tuko na shekhe wetu Hassan Makoha ambaye atatuelezea, ama mada yake ya leo itakuwa ni financial stability, kuongelea fulfilling the forgotten pillars, nazo ni zaka na haji.
Naam.
So wengi tutakuwa na opportunity ya kwenda honeymoon, ya kufanya kila kitu, ila kwenda haji kidogo tunasema haji ni ya matajiri, na kumbe uwezo tuko nao ama ni uzembe wetu. So shekhe wetu leo atatuelezea kwa upana na kutufafanulia pia kwa nini tumeshindwa kwenda kwa wale ambao hatujaenda, na ni vigezo gani ama ni vitu gani ambazo zinatufanya tushindwe kwenda, ni uzembe ama kuna vitu zingine, na manufaa gani ambayo atatupatia leo.
Naam.
Inshallah yeye ndo atatuelezea kwa upana atakapochukua mic. Na Sheikh Hassan Makoha ni education officer Zaka Kenya, so ni mahiri, anajua kitu anaongelea, mashallah, na Allah ampatie kila kheri.
Amin.
Na inshallah acha nimkaribishe shekhe wangu Abubakar Ambuti, then inshallah ndo atamkaribisha shekhe wetu. Shukran jazilan.
Shukran al-akh Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, ni fursa tena nyingine adhimu kumpata Sheikh Hassan Makoha ambaye nafikiri katika silsila ya vipindi vyetu itakuwa ndo mara ya tatu tukiwa na yeye, tukikumbuka kwamba katika kipindi chake cha kwanza na katika hii Islamic Finance aliweza kuzungumzia zaka na akachukua kwa urefu ama kutupa mwongozo wa zaka ni vipi, ni aina gani na inatolewa vipi. Akafuatia na kipindi ambacho kilifuata akazungumzia zakat from the receiver to the recipient to the
From recipient to giver.
Forgive.
giver, yes. Kwa sababu sasa zaka ikiwa tumeipokea vipi nayo tutakuwa pia na wenye kutoa, yani pia tukaweza kufaidika katika kipindi kama hicho. Kwa hivyo katika kuzingatia kwamba zaka haijakuwa tu ni ibada peke yake, imekuwa ni ibada na pia iweze ikiwa itatekelezwa vilivyo iweze kuleta tofauti fulani katika society ama katika mujtama. Kwa hivyo hiyo tofauti ndio italeta ile financial stability. Yaani italeta kule watu waweze kupata ule uwezo wa kifedha. Kwa hivyo katika mada ya leo ama katika muda wa leo tunatarajia tuweze kujua zaidi ama kuelewa ikiwa tuna zaka ambayo imetolewa kama inavyofaa, itafaidi vipi zaidi ama italeta ule msimamo mzuri wa kifedha katika mujtama kivipi, na katika upande mwingine pia hiyo zaka itaweza kutumika vipi katika kufanya ibadati zingine, kwa mfano kama haji. Kwa sababu tunaelewa vizuri ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio, lakini zipo aina za ibada ambazo zinahitaji hali ya kifedha ama unahitaji uwe na uwezo ili uweze kutekeleza ibada kama hiyo. Kwa hivyo bila kuchukua muda mrefu nitampa ndugu yetu Al-Akh Hassan Makoha, faliyatafadhal mashkuran.
Naam, shukran sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwashukuru wale waandalizi wa kipindi kama hichi kwa sababu kinafikia umma na inakuwa ni kuelimishana katika kheri na kuepushana ama kukatazana na shari. Kwa hivyo katika mada ya leo inahusiana na financial stability. Ukiangalia katika zile nguzo tano alizofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba bunia alislam ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano ambazo ni shahada, swala, zaka, saum na haji. Na katika hizi nguzo utapata kwamba hizi nguzo zina wakati, yani ni season ambayo apart from shahada, yani zinakuja kwa wakati fulani ambayo unaweza kuwa kujipanga ukawa mwenye kutekeleza. Sasa hapa ukiangalia hizi nguzo tano za Uislamu, mfano ya kwanza ile nguzo ya shahada, wewe unaitamka mara moja kwa wale ambao wanakuwa Waislamu, na baada ya kuwa Muislamu utakuwa unairudia rudia katika kipindi cha swala ukiwa katika atahiyatu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya hapo tunaingia katika ibada ya swala. Hii swala imefaradhishwa mara tano kwa siku, kwa hiyo ni ibada ambayo unaifanya kila siku. Baada ya hapo tunaingia zaka. Zaka nayo unaitoa mara moja kwa mwaka. Alafu unaingia katika ibada ya saum, utaipata unafunga mara moja pia kwa mwaka. Haji nayo una ile iliyo faradhi, ile iliyo ya lazima ni mara moja kwa maisha yako, lakini unaweza ifanya kila baada ya miaka 5. Sasa hizi ibada ndio ziko na nyakati zake maalum, lakini wengi tunatekeleza tatu ambayo ni shahada, swala na saum. Zinabaki hizi ibada mbili ambazo ni zaka na haji. Na wengi wakiulizwa atakwambia ama ni udhuru ama ni sababu kwamba sina uwezo, ama mimi si mwenye haji, ama mimi si mwenye zaka. Hiyo ni ya watu teule ama watu fulani. Ambapo ukiangalia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha farada alfaraid fala tudayiuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ni inaitwa harfu taukid, ni ya herufi ya kusisitiza. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha faradhi, msizipoteze, msizipuuze. Bimaana kwamba hizi faradhi alizofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna nini? Kuna faida na kuna fadhila. Bimaana kwamba tukiacha tutakosa zile fadhila na tutakosa zile faida zake. Na ni mfano mwingine tu, kwa mfano kwa wale ambao ni walezi ama kwa wale ambao wanalea, waambie mtoto ebu shika hii pesa na usipoteze. Ina maana kwamba ile pesa itakuwa ina faida ama ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yake. Kwa hivyo hapa leo ningependa tujifunze kidogo ni vipi tutatoka katika lile fungu la kutekeleza nguzo tatu ambazo tunaona ni kama tuko comfort, tuko in a comfort zone, yani tushaona tuko sawa. Tutoke hilo fungu tuingie nguzo ya, tuwe na wenye kutekeleza nguzo nne, kisha baadaye pia tuwe na wenye kutekeleza nguzo tano. Alafu ukifika kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na majibu. Yani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinifaradhishia faradhi na hizo faradhi nimetekeleza nini zote. Kwa hivyo inakuwa ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo katika maisha ya binadamu kuna vitu viwili ambavyo ni vigumu sana. Kitu cha kwanza ni kitu cha kuzungumza katika muhadhara ama kuzungumza mbele ya watu, public speaking. Kuna watu wanaona wanafadhilisha afadhali wafe badala ya kuzungumza mbele ya umati. Na hii ukiisoma zaidi katika wanaviona wanaita kama glossophobia, yani watu wanaogopa sana kuzungumza mbele ya umati. Jambo la pili ambalo ni ligumu katika maisha ya watu pia ni kuhifadhi pesa, saving.
Itakuwa especially kwa wale ambao wamepitia shida za pesa na wako na anxiety katika pesa, inakuwa ni ngumu sana kuweza kusave ama kuhifadhi pesa.